Wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema huenda mkataba huo kati ya DRC na Rwanda hautasaidia lolote ikiwa hakutakuwa na utashi wa kisiasa katika kuutekeleza. Mwenzetu Silvanus Karemera amezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Jean Baptiste Gasominari akiwa mjini Kigali nchini Rwanda.
Mwezi wa 6 tarehe 27, mawaziri wa mambo ya kigeni wa nchi zote mbili walitia saini mkataba huo. Sasa marais wanaenda kusahihisha huo mkataba. Maoni yangu ni kwamba ni kitu kizuri, ni kitu cha kufurahia, sababu tunaamini kwamba huu mkataba utaleta amani ya kudumu kati ya nchi zetu mbili.
Naam, lakini tunavyotambua ni kwamba wakati mkataba huu ukisainiwa leo, bado mapigano yanaendelea na yamepamba moto. Kwa mfano mpaka kuna maeneo fulani wanasema kwamba waasi wamechukua tena, sana sana kuelekea katika mji wa Uvira kule mashariki mwa DRC na karibu na Burundi. Nini maoni yako kuhusu mkataba huu kusainiwa na wakuu wa nchi, lakini pia tunaona vita vinaendelea kwenye upande wa mapambano?
Nataka tufanye tofauti kati ya vitu viwili. Mapambano yanayoendelea nchini Kongo, hasa hasa maeneo ya Uvira na kando kando, ni mapambano ambayo yanahusisha serikali ya Kongo na waasi wa AFC M23. Haya mapambano hayahusiane na chochote na nchi ya Rwanda na nchi ya Kongo. Na mkataba ambao watautia sahihi leo Washington ni kati ya nchi ya Rwanda na nchi ya Kongo, sio kati ya AFC M23 na nchi ya Kongo. Na hao ndio wanapigana, na unajua kuna mazungumzo ambayo yanaendelea mjini Doha nchini Qatar kati ya hizo pande ambazo zinazozana na ambazo zinapigana sasa hivi. Ndio maana nasema kwamba mapigano hayahusiki chochote na huo mkataba ambao utasainiwa leo Washington DC, Marekani.
Naam, katika hilo hilo la mkataba tumesikia viongozi wa Kongo akiwemo waziri wa mashauri ya kigeni Patrick Muyaya pamoja na msemaji wa Rais Tshisekedi Tina Salama. Sana sana katika kauli zao wanaelezea kama Rwanda ndio inasababisha matatizo na katika mapigano hayo ni kama wanailaumu Rwanda. Sasa kwa sababu gani sasa waendelee kuilaumu Rwanda wakati sasa unasema kwamba hayo mapigano hayahusiani kabisa na mkataba huu wa Kongo pamoja na Rwanda?
Yaani mambo yote ambayo Patrick Muyaya anayaongea, hata msemaji wa rais Bi Tina Salama, yote sio ukweli. Yaani sababu kwa maoni yao wanasema kwamba wanapigana vita na Rwanda, lakini ukweli ni kwamba wanapigana vita na AFC M23. Yaani naratibu yao ilikuwa kusema kwamba sisi hatutambue AFC M23, sisi tunatambua Rwanda. Yaani tukiongea AFC M23 ni kama tunaongea Rwanda, hakuna tofauti kati ya hayo mambo mawili. Lakini nafikiri wakati walianza kuzungumza Washington, ndipo walikubaliana kwamba AFC M23 watashirikiana na serikali ya Kongo waende Qatar, Doha kwa mazungumzo, na yale ambayo yatatoka kwenye hayo mazungumzo yatakuwa mojawapo ya makubaliano yaliyotiwa sahihi Washington DC kati ya Rwanda na Kongo. Lakini haimaanishi kwamba AFC M23 ni Rwanda au Rwanda ni AFC M23. Ndio maana nasema kwamba mambo ambayo msemaji wa serikali ya Kongo Bwana Patrick Muyaya anaongea sio ya kweli. Yaani kitu ambacho alikuwa anataka watu wakisikie ni yale maoni ya serikali yake ya kukataa kuonyesha kwamba wana shida ndani ya nchi na kwamba wana mzozo ambao unaendelea sasa hivi na umesababisha mapigano kati yao na kundi la AFC M23. Ndio maana nasema kwamba vita ambavyo vinaendelea sasa hivi ni vita ambavyo vinaendeshwa na AFC M23 na serikali ya Kongo na wale washirika wake waliomo FDLR, waliomo jeshi la Burundi, ambavyo ni vikundi vya kikabila ambavyo Kongo imeviita sasa, serikali ya Kongo imeviita wazalendo, lakini ni vikundi vya kikabila ambavyo vimechukua silaha kwa kunyanyasa na kufukuza kabila zingine nchini Kongo, sababu wanaamini kwamba Si Wakongomani wanasema wanataka warudishe kwao.
Kila mmoja anazungumzia amani, kila mmoja anazungumzia amani kwamba baada ya kusainiwa mkataba huu inawezekana amani ikarejelewa. Na kama ulivyofanua vizuri ni kwamba hapa kuna mikataba miwili, kwamba kuna mkataba wa AFC M23 kule Doha ambao ni kati yake na serikali ya Kinshasa, lakini pia kuna mkataba kati ya Rwanda na serikali ya Kinshasa ambao sana unasainiwa na marais wa Rwanda na DRC leo Washington. Sasa katika hali kama hii ambako tunaona kwamba mapigano yanaendelea, baada ya kusainiwa mkataba huu na mapigano yakaendelea, wakati serikali ya Kongo inashikilia kwamba usalama ni kati yake na Rwanda, nadhani hapa kidogo nahitaji ufafanue vizuri kipi kitakachotokea baada ya kwamba mkataba umesainiwa ndio, lakini bado mapigano hayajasimama.
Unajua, kusaini mkataba ni kitu kimoja, lakini kutekeleza yale ambayo umesaini ni kitu kingine, na ndicho kitu muhimu. Nilikuwa nimekuambia kwamba awali kama miezi mitatu iliyoisha ndiyo serikali ya Jamhuri ya Kongo na wajumbe wa AFC M23 walifikia makubaliano Doha kwa vitu viwili, yani kufungua wafungwa ambao wamefungwa kwa sababu za kisiasa na kusitisha mapigano. Lakini baada ya kusaini hii mikataba miwili ilikuwa inabaki sasa itekelezwe, na mtu ambaye anatakiwa kutekeleza ni wale ambao wamesaini. Lakini serikali ya Kongo imeendelea kushambulia eneo zote AFC M23 ambazo inazimiliki, na wakishambuliwa nao kitu wanafanya nao wanalipiza kisasi. Wakishambuliwa nao wanapigana kwa kujitetea na kutetea wananchi mahali ambapo wanamiliki.
Naam, asante sana Jean Baptiste Gasominari, wewe ni mwanasheria na mchambuzi wa kimataifa kuhusu eneo la maziwa makuu. Asante sana kwa muda wako kuzungumza na idhaa ya Kiswahili Sauti ya Afrika.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana mwanahabari.